Mtazamaji wapo na nafasi, basi tembelea maeneo hayo ujionee mengi zaidi. Tuelekee kule maeneo ya Yahu ambako ni jamii hii iliyotambuliwa kwa kuishi msituni kwenye mapango tangu jadi. Jamii hii ambayo hata hivyo inalilia kusahaulika na serikali na kumezwa na jamii zingine kama vile Wamasai kumechangia masaibu yao kiasi kwamba walio na uwezo wa kuzungumza Kiyakunte ni chini ya takriban wazee 10 peke yake. Nilitembea Laikipia Magharibi na kuandaa taarifa hii. Safari ya saa 2 ilitufikisha kijijini Kurikuri, eneo bunge la Laikipia Magharibi. Tulikaribishwa kwa mbwembwe. Sisi leo ni wageni mashuhuri kwa wenyeji hapa wanaohisi upweke wa kutengwa. Huu nao ni wimbo wa kusifu mali inayomilikiwa na kila mmoja wa jamii ya Yahu. Miaka 80 wazee wa jadi walifurushwa kutoka mapango ya msitu wa Mukogodo walimokuwa wakiishi kwa kula asali na matunda ya mwituni.
Ule mzee wa mwisho enye alifariki ndani ya caves 80s.
Hawa ndio walikuwa wanaelewa mila vizuri. Sasa vile walioshwa wachache, pia ni ngumu kushughulika, pia ni ngumu kupata hawa kwa sababu wameashwa kama hawa 11 ambayo tunawasema, na wengine wamekufa.
Abraham Leriman mwenye umri wa miaka 67 ni mojawapo ya wachache wa jamii ya Wayahu waliokuwa wakiishi msituni.
Sio mbaya kwa ajili tulikuwa tunakula nyuki, matunda.
Maisha ilikuwa ngumu sana,
Japo alikuwepo enzi hizo, Leriman hana ufahamu mkubwa wa lugha ya Yakunte. Wazee wa Yahu waliosalia na wanaoelewa tamaduni za jamii hii kwa sasa ni 11. Vijana wa kizazi hiki waliosalia na uwezo wa kuendeleza jamii hii hawapo.
Alafu utamaduni, unajua sasa wanaenda wanashika ile utamaduni ya Kimasai, wanafuata hiyo mila yetu inapotea.
Sisi tumeshanganya na kabila ingine, tumemezwa na kabila ingine.
Kote nchini wanaofahamika wa jamii hii ya Yahu ni 6,000 peke yake. Mzee Daniel Kimalel sasa ameanza juhudi za kuandika kitabu cha kufunza Kiyakunte angalau kuendeleza tamaduni na lugha ya jamii hii.
inabakia kitu kidogo sana ndio tuje tufanye launch, tu launch alafu tuanze sasa kufundisha.
Kwa lugha ya Kiyaku ni kwamba hii ni nyumba, yaani ai, na ni mojawapo ya juhudi ambazo wanaweka katika kituo hiki kuendeleza tamaduni na lugha ya Kiyakunte. Katika eneo hili basi wanakaribisha wageni kutoka pembe mbalimbali kuelimisha kuhusu jamii hii tangu jadi kufikia sasa na jinsi wameathirika na mabadiliko. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua kutoka kijiji cha Kurikuri katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini.